Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yuko nchini China ambako amefanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Xi Jinping. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amewahamasisha vijana wa nchi yake kujiunga na jeshi. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anakutana leo na viongozi wakuu wa Kiislamu nchini Bahrain. Habari kamili. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amewatolea mwito vijana wa nchi hiyo kuunda vikundi vya hadhari na kujiandikisha jeshini kukabili waasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni jana usiku, Tshisekedi alirudia mara kadhaa shutuma kwamba waasi wa M23 wanasaidiwa na Rwanda, nchi jirani ambayo ameituhumu kuwa na malengo ya kujitanua kieneo. Amesema Rwanda ina malengo ya kupora madini ya Kongo na kuyumbisha usalama wa eneo la mashariki kukidhi alichokiita hamu yake ya kihalifu. Katika hotuba yake hiyo, Rais Tshisekedi amesema juhudi za kidemokrasia zimeshindwa kuzaa matunda na kuongeza kuwa mzozo wa sasa unahitaji kujitolea kwa raia wote wa Kongo. Tshisekedi pia ameonya dhidi ya kuwanyanyapaa raia wa nchi hiyo wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda. Mara zote Rwanda imekanusha kuwasaidia waasi wa M23 huku lakini ikisema wanayo madai ya msingi. Beijing. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amepokelewa mjini Beijing na rais wa nchi hiyo na rais wa China Xi Jinping, na kabla ya mkutano wao amesema atayaangazia maswala yanayoleta mvutano kama uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Ingawa China haiungi mkono rasmi uvamizi huo, imezidisha ushirikiano wake na Urusi tangu kuanza kwa vita hivyo. Scholz, ambaye ziara yake hii imekosolewa na washirika wa Ulaya kuwa imekuja kwa wakati usiofaa, amesema azma ni kuzungumza juu ya kila kitu.
Insofern ist es gut, dass wir einen ganz intensiven Austausch hier haben werden über alle Fragen, die wir miteinander besprechen wollen und können, auch was unsere bilateralen Beziehungen betrifft, können, auch was unsere bilateralen Beziehungen betrifft und die wirtschaftlichen Beziehungen weiterzuentwickeln, selbstverständlich auch die Fragen, wo wir unterschiedliche Perspektiven verfolgen.
Ni vyema kwamba tutajadili kwa kina juu ya kila jambo tunalolitaka kulizungumzia katika uhusiano wetu, kama uwezekano wa kuzidisha ushirikiano wa kiuchumi na pia juu ya masuala mengine tunapotofautiana. Hilo ndilo lengo la mazungumzo mazuri, na ninafurahi kwamba hilo linawezekana hapa leo.
Das ist das Ziel eines guten Austausches.
Kulingana na shirika la habari la China la Xinhua, Rais Xi Jinping wa China amemwambia kansela Olaf Scholz kwamba China na Ujerumani zinapaswa kuheshimiana na kila upande kuzingatia masilahi ya msingi ya upande mwingine. Xi amenukuliwa na shirika hilo kusema kuwa ni rahisi kuharibu uaminifu wa kisiasa baina ya pande mbili, lakini ni vigumu kuukarabati uaminifu huo baada ya kuvunjika.